Hiyo inaonyesha kwamba mpira wetu hapa nchini Tanzania unahitaji sana marefa kutoka nje.
Sana sana. Sasa mimi nazidi kuambia marefali wa Tanzania wawehu. Mimi nasema wehu.
Wewe tena.
Mmoja tu siji wawili wale ndo wako sawa. Huyu Karajiga siji Karajiga maana sina nani?
Arajiga. Arajiga.
Arajiga. Na yule mwingine nani?
Nani Kayoko unasema?
Kuna Mwaso Kayoko, kuna mmoja yule anatoka Songea siji anatoka Lindi yule siji anatoka wapi. Wale ndo wako sawa. Umeona? Lakini waliobakia wengine wote mawazo yao finyu.
Akina Kefa Kayombo.
Wako finyu wote. Wote wako finyu.
Finyu wangu wapi?
Chezesha mpira uonekane. Usibebe watu katika sekta yako, ina maana kwamba unajaribia. Umemwona yule dada yule nani, yule dada yule nani alikuwa anaitwa yule?
Amina Simba.
Ati nani yule dada yule fali yule alikuwa wa kwanza Yule alikuwa anakubalika. Jonisa si Jonisa? Umeona alikuwa anakubalika. Lakini alipotoa penalti ya Kagere ndani ya 18, nje ya 18 kaipeleka ndani ya 18. Toka siku hiyo basi watu wakamdharau. Hivyo wajue kwamba marefali mnapochezesha mpira Afrika nzima wanaangalia, ujue hii ligi. Na wanaangalia utendaji wenu. Kwa nini wamemkubali yule mnini? Yule nini yule Mburu sijui mkabila gani yule? Kwa nini wamemkubali? Kwa sababu wanamuona uchezaji wake mzuri. Na wenzao anakula hela dola kule. Si yuko kafu anakula hela.
Hayupo.
Wao wamebaki na hela Tanzania wanapewa nusu. Basi iliyobakia tutakupa tena, hamna kitu. Sasa wajifunze. Unajua unapomwolea mke mtu, una mke lakini unamuolea mke mwingine mkeo, basi kichwa chake kitakaa sawa.
Kumbe.
Sasa wale wamezalauliwa, wameitwa marefali kutoka nje, wajipime wao wenyewe, akili yao iko timamu. Kwa nini watolewe nje? Kwa wewe ule wa kubeba beba. Kwa hiyo kafungwa Simba goli safi. Tena yeye ndo kabebwa. Kwa sababu yule nini?
Kabebwa tena hadi.
Yule Spider ilibidi apewe nini wanamuita Spider yule?
Kama
Lazima apewe red card. Yeye ndio mtu wa mwisho pale alikuwa.
Ile la Pacome Zouzoua.
Yes ndio mtu wa mwisho. Kamzuia. Ilibidi apewe kadi ya njano na nyekundu juu na penalty kama. Suarez alifanya hivyo katika kombe la nini la nini?
Alifanya.
Kadaka mpira, yeye ni mtu wa mwisho, kapewa kadi nyekundu na penalty imewekwa. Yule mwendawazimu mwenyewe tu kashindwa kupiga ile penalty. Sasa kwa hiyo nani kabebwa? Wewe nikuuliza wewe babu, wewe niambie wewe kati ya Yanga na Simba alobebwa nani?
Mimi sijaona alobebwa baba.
Kabebwa Simba.
Hiyo si ya kwako.
Golikipa kapewa red card? Alipewa?
Hakupewa.
Sasa kwa nini hakupewa? Yule refa kachukua fair. Umeona? Kasema hii nikimtoa huyu hawa Yanga huyo mtu atakayeletwa watamfunga goli nyingi, mwache aendelee huyu huyu. Umeona? Wale hawana kitu. Mimi nilikwambia toka mwanzo hawa hawana kitu.
Hiyo uliiona yani.
Wewe mwenyewe unajua nilikwambia mechi mbili tu. Yanga kacheza mechi mbili, yule kacheza mechi mbili anaongoza, nikawakwambia hawa anaongoza, lakini ninachokuhakikishia Yanga ndo atakuwa bingwa. Imetokea ikutokea?
Imetokea.
Basi ndio hivyo ninavyokuambia.
Sasa Mzee Chembela, kwa kumalizia malizia, mpe salamu basi mjukuu wako Ahmed Ali basi.
Ahmed Ali yule mweu.
Poa, sasa hivi ana cha kusema.
Sasa anasema nini sasa hivi? Aseme nini?
Ski.
Aseme nini? Yeye anakejeli. Unamkejeli mtu wakati wewe una hela. Sisi bwana, sisi nini ubingwa wao sisi hatuna mpango nao. Una mpango nao vipi? Nimemwona jana kwenye nini kwenye YouTube anaongea ongea maneno mavi mavi, yale maneno mavi tu yale. Alafu anawaambia hawana akili nao vile vile. Kisha wazulumu, kisha waibia mara ngapi? Nyinyi kateni tiketi tu, mpira utachezwa pale pale kwa Mkapa Lupaso.
Acha bwana.
Ulichezwa finali ilichezwa pale.
Ikuchezwa.
Sasa wao wana akili timamu. Anaambia sasa hizo list kadi zenu hizo mtakuja kuingia kwenye mtani jembe. Mtani jembe ndo finali. Yule mwenda azimu Ahmed Ali. Haki ya Mungu, na wale anawaambia vile vile machizi. Mimi nawaambia hivi vikavukavu.
Sasa mimi siku ya aibu mimi sijazaliwa, kwa hiyo na simuogopi mtu yote kumwambia. Mtu yote siogopi kumwambia.
Mchana tu.
Mimi si nimeikuta aibu. Wewe umekuta ugali hapa alionunua hujui, utaona oga kula. Wewe ukiambiwa kula kula. Sasa mimi siku ya aibu ni kwa bado sijatoka duniani. Kwa hiyo mimi simuogopi mtu. Yule Ahmed Ally kisauti chake kile, mimi nifikiria kwamba labda kaoa hata sauti itakuwa ngumu, kumbe bado iko vile vile.
Sauti yake mbona?
Wewe umemsikia aliposema? Wewe mwenyewe umemsikia anapoambia wa nini wanachama wenzie?
Anamwambiaje?
Anaambia nyinyi kateni tiketi, mpira utakuwa pale pale. Lupaso. Watu wamekata wanakata matiketi tu. Siku kwa siku anaamba mpira unaenda Unguja. Sasa yule. Lakini nasema sawa, unajua kwenye kula kuna kila neno. Anajijengea kula. Kwa sababu mtu anajijengea kula huwezi kumzuia. Lakini mimi ninachosema brother, Simba ile, Simba ile.
Simba ile.
Simba ile. Kama hawajamuondoa Mo pale, akaja mwekezaji mwingine, wallahi hawaendi kokote wale.
Kwani Mo ndo anaharibu Simba kwani?
Wewe hebu niambie duniani nani Muhindi anaongoza timu? Sisi marehemu Manji kataka kutudhulumu. Tulikuwa tunamkubali Manji, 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 Manji. Matokeo yake kataka kutudhulumu jengo ile. Kaliokoa mama Karume lile. Anamwambia wewe umetoa hela kwa kupenda mwenyewe. Hakuna mtu alokulazimisha. Kwa hiyo huwezi kutuletea hesabu zisizojua sisi. Sasa ndio ujue Muhindi kwamba yeye hana ile. Mwarabu ndo ana sifa. Mwarabu anapenda kusifiwa. Mwarabu yani yeye sifa kwake ndio hiyo. Angalia hata huko Uingereza, timu ngapi zinamilikiwa na Waarabu sasa hivi?
Nyingi sana.
Haya, angalia wachezaji wa Ulaya wangapi wamechukuliwa wako Uarabuni sasa hivi wanacheza ligi.
Wengi.
India wako. Hawana akili. Alafu sasa timu yenyewe wanalisiana wale. Unajua wale watu wa Simba wenye ngozi kama yangu hawana akili. Haki ya Mungu hawana. Wewe timu haiwezi kuwa kama yani ya kifalme ile kulisiana. Na angalia. Nimesikia hapa akiongea na Sola hapa. Sijui Mwajuma Dewji, sijui nani, sijui anaongoza timu ya wanawake. Mohamed Dewji anaongoza timu ya wanaume. Yule baba yao sijui Azim Dewji yule aliongoza Simba. Sasa inakuwa ya nini? Ya kifalme? Wale wana akili timamu wale. Yaani yule nini Kilomoni alikuwa anafanya vitu vya ukweli, lakini walobaki wote bogazi watupu wale. Mwindi zake biashara. Umeona? Kwa hiyo mimi nawapa salamu, wajaribu kutafuta mwekezaji mwingine, wasipate sifa ya kijingajinga, hela yote anachukua yule Mohamed Dewji.
Sasa.
Umeona hiyo? Sasa wewe hebu angalia. Tuone sasa hivi hela.